Habari ndugu watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Kusema kweli inakuwa sio vijimambo vizuri na vipendezi. Kuna baadhi ya watu unakuta unamwazima kitu vizuri tu, sasa subiri muda wa kurudisha, akirudi kama vile ulivyomwazima. Yaani lazima kikirudi kirudi na dosari, lazima kikirudi kirudi kibovu, akirudi tena kizima. Sema kweli kuna baadhi ya watu wapo hivyo, yaani mtu anakuwa hasamini kitu cha mwenzake, sababu ulivyoenda kuazima kile kitu kwa mwenzako, kumbuka unavyoondoka nacho kule kwako, basi kwa nacho makini, wewe unakisamini, unakiangalia, na ukishamalizia ile kazi unarudisha muda ule ule, hamna. Yaani kuna baadhi ya mtu unakuta anakufuata kabisa, ah, bwana jirani yangu wewe, na nguo yangu pale imejikunja kunja, nataka nikapige pasi, lazima pasi yako unampa. Chukua hii hapo, anaondoka nayo. Akishaenda nayo kule, akishapiga pasi ndo anaiacha hapo hapo sebuleni kwake. Na sebuleni kwake jana anajua watoto wake watundu hatari. Utakuta watoto mama amechukua, ile pasi walifanya kama gari wanaendeleshea pale chini. Yaani wanafanya vitu basi hawakatazi. Mara utakuta wanachukua ile kamba ile pasi na nani yake waya wake ule. Mara wanavutiana vutiana. Mwisho wa siku ule waya unakuja unafanyaje, unajiachia unakatika. Kinafanyaje? Kinaharibika pasi ya mwenzako. Afu kumbuka mwenyewe ndio kama vile kanua kwa nini mwenyewe kwa vile ana familia yake. Unakuja unaharibu. Ukirudisha, yaani unarudisha hata wazo, yaani hata wasi huna. Shoga yangu bwana, tusameane. Mwanangu ako anachezea imekatika wapi na wapi. Kusema kweli vitu na kwa vipendezi. Tena vipendezi kabisa. Umemwazima mwenzako kitu, basi ukishafika nacho kwako, kitumie kile kitu kiweke vizuri, au kama unashindwa unajua kusema mimi wanangu hapa varangati, wanangu hapa watundu, chukua muda ule ule kirudishe kile kitu kwa mwenyewe, kuliko unavyozidi kukaa nacho kile kitu alafu mwisho wa siku unakuja unakiharibu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine mnalipishwaga, mnatakaga nyinyi wenyewe. Mkishalipishwa mnaona watu wabaya. So ubaya utakuta mtu alafu saa tu kama wanapolipishwa alipishwa kwa kitu kimoja. Utakuta kaja na kwazima hiki anakiharibu, akwazima kila siku. Kwa hiyo unaona kabisa huyu vitu hivi afanya vya makusudi. Ndio mwisho wa siku mnalipishwa, mnakuja mnalipishwa, mnaona watu wabaya. Kumbe nyinyi wenyewe mnakukosewa staarabu. Kusema kweli hivi vitu nakuwa vipendezi, tena vipendezi kabisa, havipendezi. Acheni jamani, baadhi ya watu. Tena mbadilike. Acheni. Yaani na ndio maana kuna watu wengine hata akija kuwazima kitu hata uwe nacho mtu unamwambia hauna. Sababu unamjua mharibifu. Unajua kabisa hiki kitu changu kikienda huko akirudi salama. Na kupeana mnapeana vizuri tu, shangwe na vigelegele. Mkurudishiana mrudishiana kwa ugomvi. Mkirudishiana lazima mgombane, sababu wewe kitu chako umempa kizima kizuri. Mwisho wa siku yeye anarudisha kile kitu kibovu. Nafikiri hapo mtaelewana? Lazima mtapeana maneno. Lazima mtagombana. Hadi mwisho wa siku unakuwa unajuta sababu hata ningemnyima. Sababu kuna muda unampa mtu kitu kwa vizuri tu kurudishiana, sasa mnakuja mpaka mnagombana mpaka mnanuniana. Wakati mlipeana kwa upendo, mlipeana tu kwa yani kwa roho moja. Ah, mwenzangu kaja ana shida, sijui nimsaidie, akafanyia kitu fulani atarudishia. Ila sasa huyo mwenzako anakuja kurudisha. Anarudisha kitu kimeharibika. Na akikurudisha basi bora hata wewe mstaarabu, mpole, unaambia kwa sababu huyu kweli hamna. Yaani anakurudisha bahati mbaya hii hapa hii nani yako nimerudisha imeharibika kitu fulani. Hivyo. Kwa hili baadaye, yani alipo kote, basi mkae kwanza, muongee vizuri ilikuwaje kuwaje. Yeye hata muda story kuelezea hana. Hivi kwa jamani, baadhi ya watu kusema kweli vijimambo mnafanya kwa kusema vijimambo vizuri. Sababu wewe unafanya hivyo kitu cha mwenzako, kumbuka mwenzako kile kitu mpaka anakinunua kwa kitolea hela, kajibana bana kakinunua. Wewe mwenyewe unajua kusema mimi kitu sina hata uwezo cha kukinunua. Basi ndio maana umeenda kwa mtu mwingine, basi kifanyaje kisamini. Kama hivyo basi nunua vya kwako. Wewe mwenyewe kabisa unajua kitu bei yake kubwa. Na mtu unakichukua unatoka nacho hadi kwako, unajua kabisa kitu hata nikiharibu hela yake kubwa. Alafu mwisho wa siku kile kitu ndio unafanya fanya tu ili mradi hata ukisamini wala nini. Sema kweli baadhi ya watu badilikeni jamani, vitu na kwa vipendezi na sio vitu vizuri, acheni. Leo utakuta mtu mwingine anakupata tu vizuri, anakuja mwingine tena anakuazima hata simu. Rafiki yangu lazima simu, kuna mtu ataka nimpigie. Sawa. Unampa ile simu. Ukishampa ile simu mwenzako akishampigia huyo mtu, Ndo anaiachia hapo hapo. Utakuta baadaye akija kurudisha mara kuna sehemu kakublokia, mara kafanya hivi. Yaani arudishi kitu salama huyo mtu. Utakuta sijui majina akayafuta yote mpaka sasa ilikuwaje huko tulifuata nini? Wewe ulikuwa unataka kumpigia mtu. Haya huku kwenye majina, kwenye meseji za mwenzako. Yaani kuna baadhi ya watu ukiwakabidhi simu yako, muda huo huo kaingia kote. Jamani, sio kwa vitu na vipendezi. Wewe umwazima mtu kitu basi fanya kile kitu ambacho wewe uko na shida nacho. Sio ukishatoka hapo mara unaingia, mara unaenda kwenye picha, mara unafanya hivi, yote ya nini? Na kupo sio mambo mazuri kwa kweli baadhi ya watu. Mwingine kuna baadhi ya mtu mwingine anapenda kucheza cheza simu afu simu yenyewe haijui. Unakuta mwenzako unamfungia fungia vitu vyake mpaka aanze kuvifungua tena. Kumbuka hapo itabidi aweke bando tena vitu havifunguki hivi hivi. Unakuja mwenzako unafanyaje kuja kumpa gharama. So kweli baadhi ya watu mwache vitabia. Tena sio vitabia vizuri kabisa. Na kuna baadhi ya watu wengine utakuta mtu anakuja na kuazima kitu au anakufuata, bwana shoga yangu na shida labda niazime, kuna pochi yako fulani vile nimeipenda juzi ilivaa ulipendeza, niazime. Unamwazima vizuri tu ile pochi. Anaondoka nayo kwake. Hiyo pochi hiyo sitakuazima, anakwambia mimi leo tuna safari mara moja nataka nitoke nayo, wewe unajua sawa, unampa. Hiyo pochi harudishi mpaka uifate. Yaani harudishi mpaka uifate. Na ukiona karudisha, basi uko na hapo mkanda kakata au pale pakubania pale kidude kile cha kubana kikasha kingoa. Yaani arudishi hivi hivi mpaka kitu ukakifate. Sasa jamani, kuna baadhi ya watu wengine mwache tabia, sio tabia nzuri. Ukiazima kitu kirudishe kwa mwenyewe, mtu mpaka akakifate kweli. Alafu sasa ukishakifata aifanya chekesha chekesha. Alafu nilikuwa nataka nikurudishe sasa hivi. Kama ulikuwa unataka kurudisha sasa hivi, mbona ukakuta unafanya kazi nyingine kabisa? Mbona kwa huyo angekuta basi labda mpo njiani wote unashika ile pochi unarudi kweli. Yaani urudishi, tena urudishi kabisa. Yaani kuna baadhi ya watu hizo tabia wanazo. Tena unakuta anakuja anakuazima ile pochi, wewe tena mmekaa hivi majirani. Alafu sio anakuwa ndo anajizima data hata elewekagi. Utakuta anakuazima ile pochi. Nenda nayo tu hapo nikirudi nakurudishia, anamjibu sawa. Anachukua anaondoka nayo ile sehemu. Akishaondoka nayo anarudi anaiweka. Kesho ana safari nyingine, anabeba pochi ile ile. Anaondoka nayo. Yaani tuseme ndio anakuwa kama ishakuwa ya kwake. Kumbuka hata mwenyewe yule mtu kule bora kumfuata, yeye mwenyewe anataka pochi nyingi, kwa hiyo sitakustiri tu kwa siku moja. Yaani kuna watu wengine hawastiriki. Tena hawastiriki kabisa, ni kuna baadhi ya watu wakija kuomba kitu wala hata uwanyime kuliko ukiwapa. Sababu ukiwapa mnagombana. Sasa si bora usimpe msigombane. Eh? Anakuja anakuchukua ile pochi ndio inakuwa kama ya kwake. Safari zake yani mpaka wewe sasa ukaifuate. Utakuta mtu umeenda umempa pochi mpya, ukienda kuifuata kwambia pochi mpaka imepauka kwa safari. Na kuna watu wana safari muda wote nakwambia viguna njia, muda wote nakwambia wapo kwenye magari, muda wote nakwambia viguna njia. Ukienda kuangalia ile pochi nakwambia kama ulimpa nyeupe inakuja rangi ya maziwa. Hata mwenyewe mnayo huna. Na kuna baadhi ya watu wengine utakuta mtu anamsusia hadi kile kitu, anamwachia. Wewe ukisusiwa kile kitu eti yeye anashukuru kwa kususiwa. Unajua kuna baadhi ya vitu hamna kitu kinauma kama mtu akususia kitu chake. Bora mtu akupe kuliko kukususia. Utakuta anakuja kaangalia kitu chake ni kimeharibika hata kitamaniki. Mwisho siku basi bwana, endelea nacho. Yeye tena asante shoga yangu. Sio na nini? Wakati kumbuka yule mtu kakususia hajakupa, bora hata akupe. Kakususia. Na hapo hapo utakuta unamwazima yeye yule mtu kile kitu. Anakuja shoga yake na yeye anamwazima tena kile kitu. Wakati kumbuka kile kitu yeye mwenyewe kazima. Yaani wewe kakufuata kakwazima, shoga yangu lazima pochi umemwazima. Safari zake akiondoka nayo muda wote anabeba ile safari. Shoga yake naye kaja. Shoga yangu kuna pochi ni kila ukiondoka safari zako na kuonaga umevaa nzuri. Nzuri ile hataki kusema. Unajua kuna baadhi ya watu hawapendi kujishusha. So aseme bwana shoga yangu ile pochi sio nini? Sio yangu, ya watu. Hamna. Anajikesha chekesha tu pale basi. Yule shoga yake siku siku naye anamfuata. Shoga yangu lazima ile pochi yako fulani. Pochi ipi? Ah, pochi fulani ulivaa siku ile nyeupe. Ah, ile. Twende ukachukue. Na yeye anaenda anampa. Sasa wewe mwenyewe umeazima. Hapo hapo tena wewe unaazima kile kitu. Unaazimishaje kitu cha mwenzako? Eh? Utakuja unampa yule mtu, anaondoka huko, anaenda mwisho siku yule mtu anakiharibu. Mwenyewe alokuazima ile pochi yake anakufuata, shogangu nataka nina safari, nataka ile pochi niondoke nayo. Shogangu ile pochi kwa Hadija. Hadi anakushangaa wapi na wapi, mmepeana nyie. Wewe naye unazidi kuitembeza hiyo pochi. Jamani sasa pochi hiyo itakuwa pochi au tena itakuwa nini tena? Eh? Kusema kweli jamani, baadhi ya watu mnakuwa mna vijimambo fulani havipendezi. Tena havipendezi kabisa. Kitu umeazimishwa wewe basi tulia nacho wewe.
Umekilazimisha kurudisha urudishi. Shoga yako akija naye tena unampa shoga yako. Na shoga yake naye ana shoga yake, kumbuka. Kwa hiyo pochi hata kupopochi, ukiangalia mwenzako kajibana bana labda akakopa kwa mua huko singine tena mwingine akopa pochi kwa mua, unakuta pochi inakopeshwa kwa mua mpaka 30,000. Mtu hata deni hajalimaliza, wewe unataka kumfuata shoga yangu lazima ile pochi yako. Wewe waha waone. Na yeye wakope na pesa nyingine. Tena mtu kama huyu mwenzake anapomwambia niazime ile pochi, alikuwa anakopa pale kwa mua anamuona. Yeye alifanya anaogopa waha. Pochi ya mwenzake kakopa, hiyo hiyo atakaazime hiyo hiyo. Alafu basi unazima, basi ufanyaje? Uwe mstaarabu. Unazima na unazidi kuazimisha. Yule mwenzako utakuta yeye analipa deni kwa mua, nyewe kupochi mshaiharibu. Ndio mwisho wa siku hata yule mtu naye akaona mavivu hata kulipa ile deni, anaanza kusumbana na mua, anaanza kugombana na mua. Kumbe nyinyi hapo. Na unajua kabisa kama mwenzako ile pochi kaazima, kaa nini kakopa. Basi mwastaarabu hamna. Kusema kweli kuna baadhi ya watu mna hivi mambo kusema kweli nakusomi mambo vizuri tena vipendezi. Tena vipendezi kabisa. Una mwenzako anakufuata, nipe pochi yangu, unaambia pochi yako ipo kwa Hadija. Unaenda huko unakuta mwenzako anakuambia hii pochi niliweka hapa, sijui nani mkanda hapa umekatika au hapa kikidude hapa kimekatika. Mnaanza mnakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe. Wakati mlikuwa mnacheka vizuri, mlikuwa mashoga vizuri, mnakuja kugombana kisa vitu vidogo. Kwa sababu wewe pochi sasa hivi hazina hata bei, zipo 12,000, 10,000. Basi imeshindikana sasa hivi mvurahisishiwa hadi waha wapo wamejaa tele. Amwezi kukopa tena mlifanya mwezi. Mwenzenu kakopa anajibana bana, mnaenda mnamwazima mwisho siku kile kitu chake mnaenda mnakitumia vibaya. So kweli baadhi ya watu hivi mambo na vipendezi. Tena sio vijimambo vizuri. Havipendezi kabisa. Ukiazima kile kitu cha mtu, basi kilinde kile kitu. Kama unajua kwa sababu sio mlindaji wa vitu, kibebe, mimi rafiki yangu asante hiki hapa. Unakirudisha ila hamna. Na kuna baadhi tena, kuna baadhi ya wavulana. Utakuta mvulana anakuja na mwazima rafiki yake, labda shati, aenda na mwazima. Unakuta kisha mwazima lile shati lile, basi ndo arudishe. Yaani wewe mwanaume mzima wewe, anaenda na mwazima mwenzake shati vizuri tu, wanazimana kisirisiri, mwisho wa siku sasa mpaka watu wenyewe mnakuja mnajua. Kwa sababu pale anapokuja anamwazimisha mwenzake, rafiki yangu bwana azime shati, kuna sehemu hapa nataka niende, sio nini shati lako fulani, mwenzake anamwambia sawa. Tena ukuta mwingine anakuja kuazima kitu hata mwenyewe hata upya hujautoa. Kuna baadhi ya watu wanapenda kujizima data, yaani anaona kabisa shati hili mwenzake anunua jipya, anakwambia naomba nilivae. Mwenzako hata upya hajautoa na wakutoe wewe. Unampa. Ukishampa yeye anaenda analivaa ile shati, anaenda kwenye safari zake kwa anarudi. Akisharudi analiacha. Akishaliacha akurudishii. Mkikutana, vipi rafiki yangu sini? Yaani anasahau kabisa kama wewe na kama yeye alikuja kuazima kitu kwako. Tuli kimya, anaendelea na stori zingine mpaka wewe mkumbushie, vipi rafiki yangu mbona ile nani uniletei? Yaani mamake wanaume wenyewe kwamba mbona ile mazingira uniletei? Ah, sio wazi. Ninakuletea haya. Ipo imeisha hivyo. Basi unakuta unaulizia we, unaulizia we. Na siku ukisema hivi leo, sio nifuate nguo yangu kule kule. Ukishaenda kule utakwambia nguo chafu hata kuifua hajaifua. Nakwambia ndo kaikunja kunja, nakwambia ndo kaitupi huko kwenye nguo zake, nakwambia nguo inanuka jasho hatari. Mwenzake anafuata sasa, yeye ndo mambo gani rafiki yangu? Umekuja unazima nguo yangu mpya. Basi umeivaa fua nirudishie. Nguo chafu. Unakuta basi rafiki yangu tusameane bwana. Angalia huko kwenye tenga ipo. Kwa hiyo unataka mwenzako utakosea mwenzako akakufulia ile majasho yako yale. Tena kuna watu wengine na majasho makali nyie. Mwisho wa siku mpaka mtu asema kitu gani anasusa nguo yako. Unakuta mtu amenosha shati yake 25,000 elfu ngapi. Anakuja kususia mtoto wa kiume tena mwanaume mwenzake. Ukiangalia kazi mnafanya wote sawa. Unachoshindwa kununua nguo kitu gani? Unamwazima mwenzako, kuazimishana mkatazi. Nyie azimisheni tu. Ila sasa ndio muwe nini? Acheni hivi mambo ambapo mtakuta unamwazima mtu kitu afu mwisho wa siku unarudisha kama vile kuna baadhi ya watu unakuta mtu anakuazima kitu anakirudisha kichafu. Yaani unakuja unamwazimisha kwa kitu chako kipya kisafi, akija pale yeye akirudisha yeye anakirudisha kichafu. Jamani kweli. Yaani kuna baadhi ya watu kusema kweli vitabia, kusema kweli kwa sababu vitabia vizuri. Tena hivi vijimambo havipendezi, havipendezi kabisa, havipendezi. Unakuta anakuja pale rafiki yako, rafiki yangu lazima ila bako fulani hivi nyeupe, sawa, kwa lazima mwenzako. Wewe unaenda unavaa unatembelea kwenye matope huko. Unakula pale tena ika kwenye mfuko anamrudishia mwenzake, hizi hapa asante bwana rafiki yangu. Mwenzake anaangalia anamwambia viatu alikupa vyeupe, viatu ambavyo vinakuja pale vichafu.
Wewe fikia laba nyeupe ile ingiwe kwenye matope. Inakuja pale chafu kweli. Alafu unavyodhani siku nyingine utakuja kumwazima atakupa, hawezi akakupa. Tena kuna baadhi ya watu wengine ukirudisha nakwambia sawa. Wewe unaondoka, yeye anasononeka mwenye moyoni mwake, anakisafisha kile kitu anakiweka vizuri. Kwa kuwa wewe usafi wewe uwezi. Siku nyingine utaenda tena afu utatamani. Sasa wewe unaona kikiwa kisafi na kiona kizuri, kikiwa kichafu ndio ukitaki, ndio utapotamani tena. Ah, rafiki yangu basi nitolee vile viatu, ndio atakwambia sitaki. Na mkikataliwa sasa mnapokuja kulalamika. Na hiyo kuna baadhi ya watu wakikataliwa wanajua kulalamika hao. Hey. Yaani mpaka utasema wameonewa. Kumbe mnakupa mna vijimambo havipendezi. Mtu akikuazimisha kitu basi kirudishe kama alivyokupa yeye mwenyewe. Mtu mpaka anakuwa na kitu na kiwazo, anakuwa akikupa kile kitu kile anakuwa anawaza, sema yani anakuwa anaomba Mungu. Mungu, naomba Mungu tu kitu changu kirudi salama. Naomba Mungu kitu changu tu kirudi salama, eh? Mpaka kikirudi asema afadhali. Yaani kuna baadhi ya watu wapo hivyo. Yaani kuna mtu hata umwazime nguo, utakuta anakuja kuazima vizuri tu. Ah, rafiki yangu lazima dera lako fulani au lazima gauni lako fulani. Utakuta akirudisha limechana. Sasa unajiuliza, huyo amechanaje chanaje? Angekuwa mtoto kweli, mtu mzima na akili zake, utakuta kachana. Sasa mpaka unamuuliza wewe ni vipi? Hapa ilikuwaje? Mimi nilipokuja kuchukua nikopo hivi hivi. Hivi nikopo hivyo yeye angekuuliza. Anakupa na maisha mwenyewe ana hakika na kitu chake alichokupa kilikuwa kizima. Na ndio maana umekirudisha amekiona hivi. Unaanza ukiambiwa tena, ah, wewe kama unataka kunipa usingenipa. Mimi siku nilochukua kilikopo hivi hivi. Sasa kama siku nilokupa kilikopo hivi mbona hujaniambia? Angalia hapo mbona ipo hivi nguo ungeniuliza. Wewe kitu ulichochukua wewe tu ukikirudisha kinakuwa kirudi salama. Kwa nini jamani? Baadhi ya watu jamani, mwache vitu sema kweli. Na kwa sababu vitu vizuri. Mwingine anajibana, anajiziki. Unakuta mtu ananunua kitu chake 80,000, laki, anajibana kile kitu. Wewe sasa unaenda kile kitu unakitamani. Ah, rafiki yangu bwana nipe kitu chako nataka nikavimbe nacho sehemu fulani. Eh? Mwenzako anakupa kama rafiki tu sawa, nenda kavimbe nacho. Kikirudi kibovu. Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu mwache hivi vitu. Tena vipendezi kabisa. Ukijijua wewe mharibifu, basi jitafute, tafuta hela ununue vile vitu. Alafu na watu kama hawa wanakuwa makusudi. Vitu vya kwa wao hawaharibu. Yaani akishakuja kuwazima wewe ndo anaharibu. Cha kwake yeye anakuwa nacho makini kama nini. Ila cha mwenzake makini nacho hana. Yaani kuna baadhi ya wako hivyo hao baadhi ya watu. Yaani unakuta kabisa yeye kitu chake kila ukienda kipo vile kizima kizuri. Wewe sasa unachojiuliza, basi na hivi kwake ndipo anaharibu haribu. Yeye kwa kwake haribu haribu. Yaani haribu wenzake tu, wenzake tu. Alafu akija tio samani, wewe bahati mbaya. Eh? Jamani baadhi ya watu acheni. Samani samani zenu zingine kwa sio samani kweli, na samani za unafiki. Wewe unafanya kitu kabisa cha makusudi mradi kuna msamaha huko. Unafanya kitu cha makusudi mradi nitamwomba msamaha atanisamehe. Hamna jamani, baadhi ya watu acheni. Wewe unakuta mtu kajibana. Eh? Mwingine utakuta mwingine labda rafiki yake ana PC, anakuja rafiki yangu bwana lazima PC pale nataka nivimbe nako, unasema nataka niende sio nini. Mwenzako anakupa. Mwisho wa siku akishakupa, ukirudi kule mara umekata ile waya wa chaji, eh? Kwa hiyo jamani, baadhi ya watu sasa ifikia mwenzako kanunua shilingi ngapi? Eh? Ule waya 15,000. Aanze tena, aanze kujitafuta mpaka apate ile 15,000 anunue. Kweli? Alafu sasa basi unapoharibu basi umwambie bila rafiki yangu na nimekiharibu hiki. Ila hela hapa itanunua. Au kama una hela ile ile kamili basi mpe hata nusu. Bwana mimi na nusu hapa naye basi ongezea. Amna. Yaani anakurudisha akirudisha vile vile nakwambia. Ah, rafiki yangu bahati mbaya bwana. Bahati mbaya nini? Ndio mwisho wa siku mnakuja mnasusiwa. Ukiangalia kwenye maisha yako hata kwa mwezi kupata 50,000 uwezi, ndio unapolipishwa mpisi wa watu na ndio unaposusiwa. Ndio mwisho wa siku kama nini mambo gani nakuteni kama hayo. Tena kuna baadhi ya watu wanapenda sana kutafuta vitu kama hivi, wanapenda sana kuna kuazima azima. Yaani mtu utakutani yeye roho yake yeye hailiziki. Yeye kuna baadhi ya watu roho zao haliziki. Akimwona mwenzake ana kitu tu nakwambia roho nakwambia shamlipuka, roho lipu lipu. Lazima kile kitu akazime. Lazima kile kitu na yeye akivae. Lazima kile kitu lazima na yeye akipige nacho picha, akiposti watamuonaje? Sasa ndo uwe nini? Uwe mtunzaji, sio mtunzaji. Alafu wewe roho yako ndo kama hivyo roho ya tamaa. Unatamani vitu afu sio mtunzaji. Kweli jamani? Kwa baadhi ya watu vitu vinakuwa vipendezi. Tena vipendezi kabisa. Ukishajijua wewe mtunzaji, sio mtunzaji.
Basi hata vitu vya watu punguza kuvitamani. Tena punguza. Kuna baadhi hadi wanaume. Utakuta mwanaume anakwambia mwenzake ana kitu, nakwambia jicho linamtoka, nakwambia kile kitu. Leo nakwambia inamlipuka hatari. Utakuta mpaka kile kitu atambembeleza mwenzake mpaka amwazimishe kile kitu akivae. Au apige nacho picha, au afanye nacho hivi, yaani mradi tu avimbe nacho. Basi uwe mstaarabu. Hamna, uwe mtunzaji, sio mtunzaji. Jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu. Watu wenyewe wanajichanga changa, wanajibana, wananunua kitu. Unajua kuna mtu mwingine mtu anajibana, mwingine hadi anajibana hadi kula. Utakuta mtu akwambia asubuhi, yeye utakuta kashaanza kula mandazi hata saba, kula mandazi matatu mawili, anajibana mwenyewe ajimekimeki, anunue kitu chake fulani. Alafu sasa yeye kile kitu anakuja ananunua, wewe unakuja unaharibu kirahisi tu. Alafu wewe unajua mimi nitamwomba msamaha, atanisamea, ataisha. Wewe kusamea mtu katoa kitu chake anunua 500,000 nzima, kusamea kirahisi rahisi. Yeye wewe yule babako mdogo. Huo uongo baadhi ya watu. Acheni jamani hivyo vitu, acheni kurahisisha kitu. Yaani uharibu kitu kirahisi, unajua tu yule mwanangu sana, yule bibi, yule rafiki yangu yule ataisha rafiki. Mimi nilijua labda ndugu yako, yaani rafiki yako. Kuna watu wanakatana urafiki, kuna watu wanakatana hadi undugu, sema sio rafiki. Yaani uharibu kitu makusudi, unajua mimi yule rafiki yangu, mimi atanisamee. Hamna jamani, baadhi ya watu. Kuna vitu vingine vya kusameheana. Kuna vitu vingine hata usaka kabisa Mungu hapa jamani, kusema kweli, huyu kanikosea. Mtu anashindwa hata kukusamea. Wewe unakuja unaharibu chake cha maana. Alafu unategemea kuna msamaha. Huo uongo. Yaani utalipishwa tu. Na mkilipishwa sasa mnajifaiti mnanuna. Mnalipa kushatoka hapo tusijuane juane. Poa msijuane. Kwani yeye mwenyewe sikaja kukujua hapa tu huku duniani. Kwani yeye mwenyewe alijua kama atakutana na wewe? Maisha mengine yataendelea. Kwani kukujua wewe ndo nini? Kwanza mwenyewe toka kukujua hadi mpaka muda mwingine mtu mpaka unajuta kujuana naye. Sababu kuna baadhi ya mtu unamjua mpaka unajuta. Yaani yeye muda wote anakuambia sione una kitu anakufuata. Nipe hiki kitu. Ukipewa unaharibu. Hapo eti yote tusijuane juane poa tu. Kwani bei gani? Mtu anakupotezea. Marafiki wapo, watu wapo kwa kwani mpaka wewe. Alafu sasa rafiki yenyewe ukiangalia sio wa faida, wa hasara. Unafikia hata unapomwambia eti tusijuane, rafiki atakwambia au tusameane sio nini? Yeye atakwambia tu haya sawa, hamna shida. Hivyo. Ila kuna baadhi ya watu wengine kusema kuwa wanafanya vitu na kwa vipendezi. Tena vipendezi kabisa, mambo na vipendezi. Unakuta mtu anakuja anakuazima kitu chake vizuri tu. Ah, rafiki yangu mwingine anakuja kuazima hata chombo. Unakuta mwingine anakuja na shoga yangu hapa nilipo na shida na niu, ni lazima yeye sufuria yako na wageni, unampa. Ukishampa kule anaenda anatumia kile kitu, basi arudishi ile sufuria mpaka umfuate, nipe ile sufuria yangu. Mwenzako nimepikia. Sasa wewe umemwazima siku moja. Mtu unakuta unakaa naye mpaka wiki, yaani tena ndio kile chombo kinakuwa cha kwake yeye. Yaani iko kishakuwa mcha kwake. Yaani kuna baadhi ya watu wakisha kuja kuazima kitu ndio umempa. Yaani wewe hesabu tu kile kitu umempa. Ukikifuata anaanza kile kitu, nimepikia, subiri kesho nitakuletea. Haya. Haya wewe unasubiri. Mbona uniletee mwenzako mimi mwenyewe hivyo vyombo vyenyewe mimi mwenyewe na nini? Sina vyombo vingi, mwenyewe nategemea iko iko. Nakuletea tu nikishamaliza tu pale nani nitakuosha na kuletea, akileti. Yaani mpaka siku wewe sasa ndio uingie chumbani kwake ndio mwambie bwana naomba sufuria yangu. Ndio yaani hapo kabisa ndio uchukue mwenyewe unge kama kabatini uitoe uondoke nayo kwako, ujizime data. Ila ukijifanya wewe ndio mtu wa aibu aibu, mtu mama huruma, ndio chombo chako kishaishia hivyo. Mwingine anakuja kumwazungumza hata utipoti, anakwambia leo na wageni lazima utipoti lako, unampa vizuri. Ukishampa basi ile utipoti tena ndio limekuwa kwake yeye na familia yake. Muda wote ukienda, nipe utipoti langu, niwekea ugali. Nipe utipoti langu, nimewekea ubwabwa, nipe utipoti langu. Chafu hata sijaliosha. Sasa jamani, wapi na baadhi ya watu, eh? Hivi jimambo kusema kweli kwa vipendezi. Tena vipendezi kabisa, havipendezi. Mkinyimwa mnaonekana watu wabaya. Mkipewa hapo hapo tena mnakuwa babaifu kurudisha vitu vya watu. Eh? Jamani, acheni baadhi ya watu. Yaani hamna hata jema. Yaani binadamu hawana hata jema. Kuna baadhi, hata sio wote. Kuna baadhi ya binadamu hawana hata wema. Yaani unaweza ukamfanyia jema afu ndio ukaona kumfanyia ubaya. Hana jema kabisa. Ukimpa hajalipa na roho mbaya. Ukimpa arudishi, ukimfuata yule ana tabia mbaya mpaka amenifuata amekuja kunipokonya kitu chake. Kwa hiyo jamani, acheni hivi vitu. Tena sio tabia nzuri kabisa, acheni baadhi ya watu. Yaani kuna watu wana tabia, alafu sio kwa hawazijui tabia zao, hata haelewekani kusema kweli. Yaani kuna mtu ana tabia fulani hivi, ana tabia chafu chafu hata zieleweki afu hazipendezi. Acheni.
Wewe mwenyewe kile kitu umeshindwa kukinunua. Alafu mwenzako unamharibia au mwenzako utaki tu kumrudishia yule mwenzako. Kwa kuwa yeye anamtiwa hela alitikisa akaenda kununua kile kitu. Kumbuka yeye mwenyewe anapokupa kile kitu chake mwenyewe ana thamani nacho, afu mwenyewe kile kitu bado anakipenda. Sio anapokupa wewe labda kile kitu hakipendi, hamna. Yeye mwenyewe kile kitu chake anafanyaje? Anakipenda, ndio maana akakupa, fanyia shida yako rudisha. Ila hamna, kuna baadhi ya watu nyewe hamjui kurudisha vitu mpaka mfatwe. Na mkifuata sasa mnakuja kuwazungusha watu. Mara sio kipo hapa. Mara alikuja nani alikuja nani ndugu yangu, alipokuja nikamwekea chakula. Wewe tipoti umeazima na yeye tena umeazimisha wapi na wapi? Jamani, baadhi ya watu acheni vijimao, kusema kweli havipendezi, tena mnashangaza. Mnashangaza kabisa, na ndio maana siku nyingine hata mkiwa mna shida mna matatizo hamsaidiwi kutokana na nini? Vitu vyenu kama hivi. Kusema kweli sio tabia vizuri. Tena sio tabia nzuri kabisa, acheni. Mtu unamwazimisha kitu, unampa mpaka sasa utakuta utakuta bala kufuata, shogangu niazime labda pasi au shogangu bwana niazime kitu fulani. Wewe utakuta kile kitu akishafanya kile kazi anakiacha tena pale pale, ndo kashasahau, anakiacha pale pale, anaondoka. Akishaondoka utakuta anaenda pale, unakuta ndo naye anachezea. Alafu hata akataza na ngasa watoto wanakucheza, akataza wala nini? Mpaka mwenyewe mwenye kitu chako leo inakuwa inakuuma kile kitu. Basi ndio utakuta bwana nachukua kitu changu naondoka nacho. Ah, nilikuwa nataka nimalize kazi nikuletee, hamna lolote. Mpaka mtu mwenyewe sasa ajizime data sasa naondoka na kitu changu. Ila bila hivyo tena ndio ushakisahau hapo hapo. Yaani kuna baadhi ya watu ukuta mtu anakuja kufuata. Shoga yangu lazima kitu fulani. Akishakifanya ile issue yake pale kwake ndio anakiachia hapo hapo, haipo kote. Ndio anapita mtu akupita na kichukua kile kitu. Mwisho wa siku yeye shida na kitu chake unaanza kutafuta. Hata sikioni, sio nani kakichukua. Eh? Jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu, sema kweli. Sio vitu vizuri. Wewe ukiona sio mtunzaji. Wewe ukiona wewe kitu mimi siwezi kukitunza, basi usiende kumuomba mwenzako. Sio unaenda kumuomba mwenzako kitu afu mwisho wa siku unafanya vitu ambavyo havipendezi. Wewe ukiona mimi hapa hiki kitu siwezi kukitunza, basi usimuombe, pambana nacho tu. Au utakuta wewe kama unajua kwa sababu mimi naenda kuomba pale pasi. Mimi nikishafanya kitu unajua naweza niachie hapa hapa. Basi wewe vaa nguo bila kupiga pasi. Kwani bila kupiga pasi watu wavaa, si mnavaa? Eh, vaa. Sababu mtu haiwezekani wewe akanunua kitu chake kipi afu kaja ukakiharibu, ukategemea kuna msamaha nitamsamehe. Au kuna wengine unakuta anakirudisha hapa anakuambia mwanangu alikuwa amechezea karibu. Mwanao mwanao wewe sasa ndo kashaharibu. Na mwingine alikuwa anaharibu alikuwa anamuona. Aongee chochote anamwachia mtoto achezee. Maana kuna baadhi ya wazazi watoto wao wanaalia mikononi. Mtoto atashike kitu gani anamwachia vile vile, amkataze. Yaani kuna baadhi ya wazazi mtoto achezee kitu chochote, amkataze. Amkataze wala nini? Anamwacha mtoto acheze mpaka kitu anapokea haribu ngwe. Ndio hapo ho afadhali. Kwa jamani, kusema kweli hivyo tabia acheni baadhi ya watu. Sio tabia nzuri. Mkiazima vitu vya watu mrudishe basi salama. Sio mpaka mtu mwenyewe kile kitu chake akifuate. Kusema kweli hivyo vitu nakuwa vipendezi. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.